But unajua ukibring hiyo story ya Gaucho, there's one of the another space niliambia wase, kwambia there are two things for your story ya Gaucho.
Zina hapo.
And this is the reason as to why I avoid ku tweet about it ama talk about it on X. One, it's either you're street smart, intelligent, or street smart, danda. You can be book smart, intelligent, or book smart, danda. Those are two things. Again, with the boards, hakuna government board that is not puppeted. So, no matter how...
So mnasema hata anaweza kwa hiyo
Hold on. Hold on.
Aya.
position iko tu hapo because of
Hii amerudishiwa mkono.
Now, Mercy, I can put you in that position, but the decision you're making are not your decision, are my decision. That's the term of being puppeted.
Yeah, that
You know, goon leaders are about to reap juu. Juu sahi. Sahi, bro. We are entering the time for the party people and the color people. Najua the color people nani? Watu wa rangi. Watu wa red, watu wa yellow, watu wa green, watu wa blue, na watu wa orange. They're about to make us dance. They're about to kidnap our attention for a whole year.
Walianza kitambo, si hata dhauli. Walianza kitambo sana.
Imagine they never stopped. Yani hii ndio the only time yani wasi wamecheza hiyo dance 5 years in a row.
Let me tell you, when
We have been politicking.
Jo.
we are talking about that topic today, I attended hizi, kulikuwa na hizo grassroots elections and everything. Now since I'm starting to move around that world, jo lazima njieke pale nje nisome 1 2 3 nijue mambo ground inafanywa aje ni nini. So si I go in the morning, ilikuwa watu wanakuja saa 2 and I nikafika kapata tu wamadhe wamechill hapo. And I knew some of them. They said I actually they thought ni kama nimekuja me there's a seat I'm looking for juu kumbe kuna hizo seats. By the way, let me tell you, sijajua kama hizi vitu zina work, but I've heard that there's a seat called sijui religious leader. Like religious leader for what? For who? For akina nani? What?
Hai, watu wanakula do pake.
Wait. Yeah. So unaona, so nimeanza kulearn. And now these ladies are, unaona tu, of course watu wako hapo, more of the people that are there are people who are vulnerable. Ni watu, ni wamadhe, ni wazae, hata kuna mayouth sana, but ni watu wameambiwa, wewe ukisema hivi hautakosa kitu. Wewe ukikuja upige kura hapa hautakosa kitu, si ni sawa? Aya, kwa watu wana contest hizi seats, there's a lady amekaa hapo, ukikuja anakuambia weka hapo jina yangu tick. Aya, sawa. Tick, nivotie. Yani it's, you know, like it's just easy as like that. Na after the mkutano, of course, watu wakapewa tu za chai nini, nikaona tu watu wanaenda home. And I asked myself, sisi wenyewe we are saying we want change, but watu wenye wanatokea hapa nje si watu wenye wanataka hiyo change.
Ulipewa ngapi?
Hakuna.
Watu wanatokea hapa nje, kuongea ukweli, si watu wanataka hiyo change.
Ni wanachama, ni watu.
Ni wanachama na wanatumia wale watu wako vulnerable. Juu ukitafuta wamadhe uambie wa mama, eh?
They are feeding.
Eh?
Leo tunavaa jazi ya blue.
Leo yani leo ni shangwe na nderemo na nini na nini.
Ndio hii hapa basi. Mtarudi na unga.
Huo madhe unajua yeye anatafuta ya leo. Huo madhe anatafuta ya leo.
We
True.
Kwa sababu vitu home zimekuwa a bit tight.
acha
Mi kuna mmoja nilimwongelesha, I know her and I don't know, I just don't want to be soft and nini nini, but I wish things go well for her because vitu ameniambia niko like, and I can't believe unatoka hapa na hiyo do. I can't believe hiyo ndo do we yani yeye anahitaji more than that. Yani na feel she needs more than that because her situation. Hadi namuuliza sasa wewe hizo unapigia nani kura? Na mimi sijui. Mimi mtu yote tu mwenye ataniambia nimpigie kura, hata hizo viti sijui ni za nini, mimi zinanisaidia aje? Mimi niliambiwa nikuje leo kuna
Kuna kichele.
kichele.
Au wasee wamejitafutia space yao na hiyo game,
Hakuna civic kwanza civic education hakuna.
hiyo game inachezwanga. Unaona mbona kuna hiyo galvanization? Chukueni kura, chukueni kura. It's because the party people want everyone to dance that dance now.
Yeah.
They want everyone involved. They want the largest amount of people to be involved that can come and dance this political tune.
We, unajua job kuna madheu kuja, I think amekuja, nilikuwa mimi ni naitwaje, freelancing. So kuna hii workshop nilikuwa nafanya hapo Thika Road.
Umadhe anakuja hapo anauliza nani hajawahi piga kura hapa. Like anakuja like to you. Juu anajua sijui nini criteria gani hutumia, but wana search hizo vote vibaya sana saizi. Vibaya sana.
Mi hata naweza kata kupiga kura.
Mi nasema kukua kadi is not enough. That is what I'm saying. Kukua kadi is not enough. Kwa sababu mi niko kadi, sawa. Maybe tuseme tu assume si wote hapa tuko kadi. But wewe kama leo, wewe hizo vitu za grassroots, wewe you don't have interest, you don't even care, si ni sawa?
Mi sina hiyo time.
Wewe na maybe udecide utapiga kura. So most likely utakuwa na 8 out of 10 ya kujua wale watu utataka kuvotia. Utafika hapo maybe hata hujaijua gavana ni nani anaitisha, uone tu mapicha hapo useme tick.
Tick, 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 tick.
Useme tick, but utakuwa unajua ni watu watatu juu maybe one time uliwaona tu online, unaona? So we need to do more. We also need to, hawa watu wanaitisha hizi viti ni akina nani, you know, like we just tusiplace watu hapa alafu mwisho tuanze kusema I work, na time sisi wenyewe tulikuwa tunawaplace hapo, we didn't do our due diligence.
The only person mi nitavotia ni Wajackoyah kama atarun. Kama harun, I am not voting.
Na
Hapana, usiseme you're not voting.
I am not.
akikuwa endorse na mtu.
No.
Sikia.
No, we.
Hii kura yangu mbaya yenye itachoma hiyo yako nimei withdraw ndio yako ishinde. Ndio wewe usikuje kuniblame mimi an uninformed voter for voting in.
Kwanza number 1, kura yako inakuwaga siri yako. Sijui mbona hata wewe umeshasema, but anyway.
Asi saizi majenzi wanasema wanataka kila mtu aseme kura yake amepigia.
Hai. Si kila mtu anasema mwenye anavyo, mi nishasema.
Haina shida, tutasema, tunaweza
Wanasema.
By the way, inakuanga hivi, inakuanga siri yako ukitaka.
sema, lakini inakuwaga
Hata wanasemanga pin yako ni siri yako, kuna kitu hajaongezea.
Natumia.
Unaweza enda na t-shirt imeandikwa my pin is 22222. Eh? Ni ukitaka. So juu mimi nimekataa iwe siri yangu. Wajackoyah akivai tena enda kuekelea hapo.
But sidhani kama atavaa ajionyesha any
Na
Sahi
interest.
amekwambia.
Wajackoyah.
kwanza things are getting tight.
Alafu atuimbie tena, akuja aseme bangi bangi.
Things are getting tight.
Sasa si hapo atashika kila msee.
Bro.
Juu.
Akuje.
Juu kwanza sahi, well, let me tell you, but then watu sahi wako frustrated.
Nakumbuka watu wa kanisa walikuwa
People are frustrated.
Juu. Saizi mentality ya wasee na perspective ya weed ni different sana.
inabidi wamefungulia kashasho watu wavutevute.
Wasee sasa, so mimi nikikuwa home, ukisikia wabangi bro, hata hutaki kumkaribia.
Anatoa nguo.
True, jo.
Sasa hii hadi wa madha
Huyo huyo ni wenda wazimu.
Madha
mokoro anakula makoro.
Ati atatoa nguo.
buda sasa kuna fam ingine yenye nilijua.
We.
Unajua umesema hivi nikakumbuka kuna katweet niliona mtu akisema millennials, it was directed to millennials. Ulisema bangi inachizisha watu. Mbona Gen Z wa just chizi?
But let me tell you, but then sijui millennials walikuwa na shida gani, because millennials kuna kitu tu, kuna kitu tu, kuna kitu tu.
Wajaji. Ni wazazi wetu. Ni wazazi wetu. Si sisi.
Na hiyo story iliyofikiaje juu kila place ulikuwa unaenda unapata
Si sisi. Mnajua by the
Utatoa nguo, utachizi, sijui
wanasema the same thing, wanasema the same thing.
time, sikia, by the time sisi tulikuwa na wazazi very religious.
utafanya.
Nyinyi ngoja, nyinyi mlikuwa ngoja.
It wasn't even about religious. It was just these people are afraid to explore life, and that is why they...
Nyinyi sisi wazazi wetu walikuwa religious.
Not religious.
Nyinyi mlikuwa na wazazi, ngoja.
Religious, kwa hivyo inamaanisha religious usi explore your life, usitake kujua what other people are doing.
Ngoja nikupe. Sisi tumereiziwa na wazazi religious. Na hawa wamereiziwa na wazazi religious. The only difference walikuwa na older siblings wenye ni mile.
Millennials.
Sasa sisi ndo tulikuwa the first point of hiyo rule yote. Sisi tuliambiwa mpaka tusiingie Facebook ni ya devo na wazazi we.
Na mapero.
So by the time nyinyi mnafika age yetu, si tulikuwa tushachukua all the blows kutoka kwa wale wasee wali experiment na sisi.
Na sasa shida ni nyinyi after nyinyi mmediscover.
By the time wanakuja kuwa raise nyinyi, washa make mistake na sisi wametufumble mpaka wanajua vile watawahandle. Unaona? So sahi ndugu zetu wadogo wakipoint fingers ati nyinyi you are so broken, bado hamjaona Alpha. Alpha iko nyuma inawangoja na inakuja na
Ila watu wenda wazimu bro.
Kwanza hiyo
moto.
Bro, hakuna kitu wajui.
niliona mwingine ako grade 9 TikTok, he was expressing himself about how he hates his sijui English teacher, sijui alimfanyia nini.
Na nakwambia sahi Alpha itakuja kuonyesha Gen Z shege. Unaona vile Gen Z wana point hivi? Usipoint sana, 30 inakungoja hapa mbele.
Mi sija point, but nimesema I've just highlighted that because nyi already mulikuwa test and error, unaona?
Hapa 30 iko hapa tu. Sisi tulikuwa trial and error ingine hatari bro.
Nyi hao walikuwa already trial and error kabisa.
But awase wali have fun.
Ma millennial. Nani?
Sisi mbaya sana.
Nyinyi bro, nyinyi kuna so unajua kuna like home kuna story tulikuwa tunapigiwa mazee, unajiambia walai ningekuwa hiyo era.
Bro, si tulikula sherehe.
Si anakuambia ati sasa kulikuwa na sijui ati disco matanga ile mtaa ingine huko kwa fore huko. So wana have kuenda hivyo alafu kurudi mapero wafai wajue wamerudi.
Unaingia wa ushaiba gari ya mzazi.
Unaingia kama unaiba. Una imagine hiyo.
Ndugu zetu wako point yenyewe.
Yeah.
Sisi tuko na magari, wazazi wetu wako na magari, so unaweza ride yangu, ride ya mzazi. Ya mzae ilikuwa unaisukuma. Mzae wako ni ule wa kung'orota, kusheki. Unasukuma gari. Inaenda inawaka like huko. Unaona huko kwa road huko. Brrrr, na ukirudi unaizima.
Unaizimia huko unasukuma road.
Na umake sure hiyo bonnet umemwagia maji, usizime tu hivyo. Una make sure bonnet umemwagia maji cool. Mzee akikuja kufanya hivi asubuhi, oh, unacheza wewe.
Si moto, si warm.
Eh?
Nakwambia sisi ni hata
Ania.
But anyway, ni sawa, nyinyi mli experience whatever you wali experience.
Nyinyi mlibambika. Si wasikia like hiyo time so walikuwa inapata ni imefika December sasa. Sasa wasi wanatoka nayo wanakaa. So tunaanza kuuliza hiyo so tumekaa hivi maybe sito. So tunaanza kupigiza hizo story. Mazee mnakaa hivi una imagine fuck. Ah, si wale afan. Nyinyi mliafaa.
tulia fun, lakini pia tulibrutaliziwa, tulinyukwa. Ile kinyuko tulinyukwa. Lakini pia hiyo generation ingine pia ilinyukwa zaidi, lakini sisi ilikuwa exit kinyuko. Unajua after tukiwa high school sasa ndo ulisikia no punishing of students. Sasa tushaokotwa. Umeokotwa toka Raima mpaka ukiingia high school. But
Unajua saizo high school unaokotwa na studio mwenzako.
unaokotwa ati unakuta prefect ako na power ya kukugota. Aje?
Walai. Yeah, nyinyi mlikuwa tu trial and error.
Aje?
That's why
Ai, anakwambia yani tulikuwa tunaishi Wild Wild West.
we've already concluded.
Mzae anasikia mode alikunyuka tena na kupeleka shule akakunyuke. Alafu sasa juu mwalimu amejua, oh, budako anakunyuka mbele yetu, hakupendi hivyo. Unakuwa sasa wewe ndo battering ram ya mwalimu. Ai, mabare.
Sasa hebu jaribu. Sasa jaribu.
Aziza hawezi guza mtu yoyote.
Sasa jaribu.
Sai mwanzo mtoto anakupulia according to the Children's Act of sijui nini nini nini, this is child torture, sijui nini nini nini, I'm going to tell my dad to call my lawyer.
Hawezi guza mtu yoyote.
Uona dhani hata atasua au mwalimu, anasua mwalimu, anasua head of department, anasuiwa
Na shule.
Asu shule.
principal, board inasuiwa na hiyo shule kwa jumla.
Yes.
Yani mnajikuta
Na shule old school.
Kesi haishi.
mode alikuwa the next class ameitwa pia ya kuja elezee kwa alisikia nini hiyo kilio. Aya, sahii ni kungori.
Sasa ni kubaya. But unaona juu kuko hivyo, so inamaanisha the generation that's supposed to thrive in that kind of condition ishafika.
Ishafika. Na nilikuwa nasema hivi, in this country naambiwa kuwa grateful mazee, tuko na vitu, tuko na vitu, tuko na wifi, tuko na wifi, tuko na bundles.
Tuko nayo.
Unajua tuko na bundles wewe, tuko na roads.
Poa sana, iko na speed time.
Roads gani jamaa?
Right, tuko na vitu wewe, wacha maneno yako wewe.
Tuko na vitu bro, inafaa kuwa grateful jo. Kwa the fact that umeride bike kutoka mahali umetoka.
Hatuna
Mimi pia nimeride bike yangu kutoka mahali nimetoka.
bro, hatuna.
Nafaa nikuwe grateful that nimefika hapa tunashukia.
Sa wewe ulikuwa una prefer hiyo enzi mlikuwa
Kieni nyinyi mko
Usikuwa na complain
mnapita
sikia,
tu kila saa.
misitu mkienda.
hapana, nyinyi mko
Rasu usikuwa na complain kila
Wewe.
content.
Si content, ni reality ati
Kieni waona mtu mwenye anasema thank you.
Sisi we want more.
Okay,
kwake. Si kuambia msee thank you. Like unajiambia thank you mimi.
thank you inakuanga either you are being polite or you are being thankful, si ndio?
Si polite.
Ati polite. You can't say thank you because I want to be polite.
Polite.
You can.
Yes, you can.
Ati thank you. Ka tunaargue nikwambie thank you.
Yeah.
Ndio nikuwe polite. Yo, no, that
Hata kama hatuagi tuseme normally, unaona? Sikia. Wase. Haya, wewe ungetaka tujicompare na nani ndo tusikie poa?
thank you.
The fact that
Umempisha thank you.
hiyo point ya
But Masi amefanya
Wasiara si watu wazuri.
problem.
nikafikiria kitu. I remember back in primo, kuna mwalimu alikuwa anakuambia ukipigwa, yani mwalimu akupige, Unamwambia thank you.
Thank you for the beating, sir.
Ametoa ujinga kwako, ametoa ujinga jo.
What is thank you?
I am the one who is foolish.
Yeah.
Hiyo ilikuwa wewe, mimi nimekuuliza.
For real, mlikuwa mnaambia mseme hivyo?
Hiyo ilikuwa ufala sana. Hiyo ilikuwa ufala sana.
Kuna swali nimekuuliza.
Hiyo, aha, unafaa nikuwe grateful na kujicompare sisi.
Nani huyo tujicompare ndo sasa ni, okay, we niambie nijicompare na nani ndo niseme thank you.
Sasa ni mindset. Hiyo ni mindset.
Thank you Kenya.
Hiyo ni mindset. Hufai kujicompare na anybody.
Lazima.
We are supposed to compare
Mbona?
Listen.
ourselves with ourselves.
No,
Peke yake tu na ule
With ourselves.
no,
wako na wewe
Na
no,
unajua
sisi tu.
no.
utakata hiyo, utakata hiyo.
Because we can't be honest. We are not, skiza.
Zi, honest ni
We are not honest to ourselves. We are not honest to each other. The only way we can have honesty is when you see someone who's doing better than you, you actually understand what doing better means.
unajua unasahau ati unafanya better kuliko jana. Saa hii unafanya better kuliko jana.
Achana na story ya jana.
Si ndio? Unafaa tu ujicompare tu na jana, si saa hii.
Kama nafanya better kuliko namba, okay, watu ni 150.
Hao watu wanakaaje?
Sawa.
Ni 150 wanakaaje?
Tuseme niko namba 100. So nipige makofi juu nimeshinda watu finje.
Uko watu unashinda watu 50 machizi.
Kuliko jana.
Unafaa ujue hao watu unajicompare nao wanakaaje.
Bana, nyinyi mnataka tujicompare na Tanzania, Uganda, sijui
Si Tanzania.
Hapana. Me
Somalia.
Hatuko hapa.
hata I want us to compare
Bro, si
Sisi hatuko hapa.
ourselves with ourselves.
tujicompare na South Africa, tujicompare na Tunisia. Si tujicompare na Morocco basi. Tunahitaji comparison. Airport for airport tujicompare na Ethiopia.
Makosa tu sisi Kenya ni kutaka kucompare.
Na sasa tukishajicompare na hizo, tunakam tuna realize kuna vitu tuko nazo, true or not true.
Hiyo tu.
Kuna vitu tuko nazo, si ni sawa?
Okay.
But now the things that we have, we might say they are not working because, as you've said, tunafanya vitu zenye si quality, si ni sawa?
Si quality wala.
Hatufanyi vitu quality, si ndio? Haya, tunakuja hata as a country ama leaders wetu wakipata opportunity ya kupata hizi pesa ya kufanya hizi vitu, si ni sawa? Kuna ingizwa a lot of politics because people really don't understand the importance. Mi naweza tumia for example ile story ya JKIA. As much as kulikuwa na a lot of politics into it, it was ingekuwa mzuri sana tukikuwa na very good airport, kwa sababu mi I believe Kenya, East Africa, Kenya too is one of the greatest country, unaona? Tungekuwa na an amazing airport, inamaanisha hub yetu ingekuwa iko busy. But airport yetu already sahi iko na challenges. Mi sielewi politics yenye ilikuwa hapo, sijui nani ndio nani ndio nani, but me I'm just saying, if hii idea ingekuwa actualized, tukiweka hizi greed na hizi vitu mingi tuko nazo behind us na tuseme yenyewe ni sawa, we can do a good airport and bring in these resources na tufanye vitu great, unaona? At the end of the day si ndo tutakuwa tumegain, unaona? But watu wanakuja kwa hizi platforms na a lot of selfishness. Mtu anataka akiweka kitu yake hapo, hakuna mtu mwingine anapata, ni yeye ndo ana dictate na ni yeye ndo anafanya. Unapata, of course hakuna venye pia si tutakubali kitu kama hiyo, unaona?
True.
We also want something that is working for us as much as maybe where tunaweza kuita quote unquote an investor, si ni sawa?
Nilikuwa naangalia ile interview ya yule Wanjiru I think yule na
And Mercy, try kumonitor your nini, your mic inapotea potea.
yule Wanjira na yule dem Gen Z mwenye alikuwa anaongea venye Gaucho anafaa kupatiwa chance, mwenye alikuwa anaongea kuwa government imenini fuel. Sasa yes, the activists might have an agenda, but my friend, we are in that country yenye if no one speaks up, very bad things happen. By the way, kama hakuna even that lone voice yenye naulizia watu wako wapi, watu hawarudingi.
Lero ni lero.
Bro, hakuna time yenye bad thing haijawahi happen.
Yeah.
Kila time.
But there's a difference.
Of what?
And you see, that's why Baba was there for you guys.
There's a difference. Eh?
That's why Baba was there for you guys.
Unajua nini? Bad things, kuna intensity of badness, bro. Not all badness is equal.
Oh, sasa mmenikumbusha baba.
Not all badness is equal, bro. Kuna badness msee amekuweka kwenye boot, hata mistaken identity.
Where badness ni badness. Don't try and sugar.
We, kuna intensity ya badness.
Ah, hapana, si sugar coat. No.
We, acha nikwambie, kuna intensity. Kuna extra badness, by the way. By the way, not all bad is iko.
So kuna extra goodness. So kuna extra goodness. Na goodness kidogo.
Nani anapitia hiyo badness?
Good is good, but sikia, lakini sawa, lakini
Hapana, no. Kama good is good, haimaanishi hapana. Me don't agree.
sikia, linguistically flavoring speaking. Sawa, not linguistically.
You are quoting it. Bad is bad. To the
Sasa
Unajua Ras, mimi si get mbona una complain na umeride mpaka hapa.
extreme or not to the extreme.
bro, You assume nilikuwa na enjoy hiyo ride.
Unasema sasa una Hapana, Rafi anasema sasa anafaa kuwa na wings.
You assume kuwa, ngoja ngoja. You assume kuwa kwa hiyo njia singe prefer kuwe na lights.
Oh, kwanza ulikuja
You assume
No wonder bike iko na lights.
mchana, au umekuja mchana bro, uko na
ai
That's bike iko na lights.
light bro, uko na bike bro.
So appreciate uko na,
sikizeni.
Bro, unafaa appreciate uko na bike bro.
imagine ungekuwa unaenda na torch.
Unaona hiyo kuwa complacent, hiyo kuwa tushafanyiwa, cheza chini. Tunafaa kuacha hiyo. We need to be very greedy. We need to be very unsatisfied. Yani inafaa kuwa gava yetu hakuna kitu inaweza tufanyia turidhike. Do you understand? Mtu mwenye ana demand more ndo mtu mwenye anapata more. It's basically that.
So nataka wewe Ras, nataka ujiweke kwa hiyo position ya ati wewe ndio unapeana hiyo authorities.
If you demand less, you get less.
Utalala.
Raf, mi nime demand more, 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 yani greater, greater.
Utalala. Kila siku niko kwa simu yako, Ras, ni aje hii barabara haijajengwa.
Umedemand more. Na hata usipoland in the sun, unaweza dundia moon. Hata usipopatiwa, unaweza jipatia mwenyewe.
Lakini sana mu unajua zikwangi karibu mo. Hiyo msemo unajua inanishangaza.
Sawa. Sawa. Tuseme, yani what it means ni ulikuwa ufike huku ukafika hapa, which is okay. Unaona? Yani hata usipopatiwa, you can still do it for yourself because you demand more for yourself. You understand? Hii mambo ya kuwa satisfied.
Hatuja kukua grateful haimaanishi uko satisfied, Rafi.
Tulikuwa usiwe grateful kwa gava yako. Gava iambiwagi asante.
Hiyo mindset yako ni weird.
Bro, gava iambiwagi thank you, bro.
Hatuambii gava asanti, we are saying that yes, we have something.
Si waambie gava thank you. Wewe unakuwa grateful ati chenye iko, chenye
Bro,
Hata mimi
unaona na macho yako, ile una experience.
a government only respects lobbying. A government does not respect asante, you build us roads.
So makosa yako unataka gava ikurespect wewe.
Si hivo. It will respect my lobbying efforts, not me. As an individual, I am powerless, but my lobbying. Gava you respect lobbying. Unaambia gava asante ya nini? Thank you for the hospital aje. Ongeza madawa, ongeza madaktari, ongeza ward zingine, ongeza beds, buda. Why are we saying thank you?
Wapi uko nafaa ukuwe na space place, na place specific unasema hapa beds ni less. Like usitupe tu hiyo word hivyo
Bro, sikia.
usiseme.
tu generally hivyo kwa gen pop.
Sikizeni, sikizeni. Always assume kuwa we are working under capacity. Juu hata sahii ukienda kwa health centers zina work under capacity. Zote, government hospital zote. We niambie ile government hospital leo unatambua ina work above capacity.
So we ukiwa msick, wewe ukiwa msick unaendanga kwa hospital zote. Unaendanga kwa ile yenye do yako inakupeleka hapo.
Bro, usifikirie hivyo kwa sababu ile ambayo haijashughulikiwa naweza land hapo. So nikitaka zote ziwe poa, ni hata yenye nitaenda kuland iwe poa pia, whichever you pick. Bro, hii mambo ya kuambia gava thank you aje? Raila knew we can never tell the government thank you because we will get nothing. The minute unaonyesha gava umeshiba ni the minute tunachukua hiyo do yake inaenda.
Makosa ni unataka kumuonyesha umeshiba.
Hatujashiba, hata hatujashiba, hata
Exactly.
Makosa ni unataka kumuonyesha
Na sasa juu
hatujashiba.
umeshiba.
hatujashiba, cheki, hata akibuild highway ya kwenda mbinguni bado tunafaa kucomplain.
Eh?
My friend, listen.
Hapana.
Sawa.
The principle of lobbying is I am not in agreement with you, but I am going to bend you towards my will. Do you get it?
Unajua part understand, Rafi. I'll take you back to the road, how the roads are constructed. Unapata, let's say the access road to here ni ile truly mbaya. Then somebody comes akuweke that thin layer of lami, but utaanza kumwambia, "Thank you, at least umepata barabara."
Mwambie thank
But umepata barabara on what basis? Are you thanking him for doing a shoddy work? Are you thanking that person because it's job?
Of course you shouldn't thank for shoddy work, you shouldn't thank.
you.
But now you see, that's what Rafi and
Ukisema thank you inamaanisha umeassess, ukakubali kenye umepewa, it is worth what you want, ndio unasema
But wewe kwa hii point yako, according to
but now
thank.
Eriko,
this is what normally happens. Sycophancy. This is where sycophancy comes in. 90% of people who support the government will always say yes.
Always.
It's a yes perspective because you know at the end of, I'll use you as an example. Umesema umetoka wapi, mmechotewa ngapi?
Alitoka rally.
Grassroot.
Sindio?
So mimi nilikuwa nimeenda kuobserve.
Ulikuwa umeenda kuobserve, sindio? Wamechotewa, sindio? Now wamechotewa, at the end of the day ni juu ya, I want to say it's sycophancy and
Yes.
Na tumbo.
na tumbo. So I'll end up saying thank you because I believe it's the correct thing, but not.
But unajua ni juu. Yeah, of course. Kwa sababu pia mi sisemi hao watu wamefanywa hivyo sitaweka victim sana because pia wao they've Played part of them being there. Si ni sawa?
Unaona, the best citizen ni the most ungrateful citizen. That's the best citizen. Yule hauwezi muplease. Hata ujenge shule 100, atakuja aseme hakuna kitu mmefanya. Mwenye analisitizo emotions za umse, kwani atambui efforts zangu? But you remember, my friend, it gets etched hivi juu hakutambui.
So unataka kufulfill hiyo process kwa umplease.
Let me give ngoja, let me give you a psychological connection.
Yeah.
Unaona yule chali mwenyewe hako disrespectful, sawa, but hakutambui. Itakudisturb. Mbona huyu msee anitambui? Mbona ni yeye? Mbona mi nikikama huyu ananitambua, huyu ananitambua, lakini ananionyesha kuwa anitambui? Si itakudisturb? Hata kama uta act on it ama levels za disturbance zitakuwa kidogo, itakudisturb. The same way we must be with our government, bro. Ikiachilia mahindi 100, tunauliza 500 iko wapi? Ikishukisha na shilingi 10, tunauliza na hizo 30 zingine mbona hujashukisha? Do you understand? That's how you engage with your government. That's how you get something. But you want to tell the government thank you. The government ni nani unamwambia asante? But ukiinua ndole, kuna mwenye ataireceive atakuwa offended. Kweli uongo?
Kweli.
Kweli.
Rusha chupa katikati yao, kuna mwenye atabweka. Ai, umenigonga. Si ndio? Lakini rusha maua, nani ataumia?
So hii complaint nafaa udirect kwa nani?
Mwenye ako na allergy ya pollen ndio ataumia.
Haya, bring sikia, now I'm localizing it.
Hii complaint nafaa udirect kwa nani?
Naona mtu kama Gachagua, my friend, love him or hate him, yako na job moja. Love him or hate him.
Kuhate kila kitu. Kuhate kila kitu.
Utamchukia yeye, ana consider Mount Kenya pekee ni hiyo ndo region nchi, kwani si wengine si watu nini nini. Love him or hate him, but yeye ana job mo. He understood the assignment.
Moja tu.
I am the most contrarian motherfucker you will ever find. Nyinyi watu hamkuenda parliament mupitishe hiyo kureduce tax na kwambia parliament limit 1 hour, tan, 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 first reading, second reading, ka president jioni alikuwa sha sign State House. Are we together? My friend, he has understood the assignment of what it means to be a Kenyan. And a Kenyan who needs things to be done. You have to be very contrarian. You have to really pinga kila kitu, hata zile vitu mzuri. Hii affordable housing mzuri, lakini anasema aje, nikiingia power hii nakuja nafurusha watu
Navunja zote.
Yote.
napeana. Maybe hatafanya hivyo.
But sasa pia mbona ufurushe watu? Unajua
Huelewi.
it's okay, but now
Hajafika hapo. Kile anafanya ni anakuwa contrarian.
yeah.
He is carving his own peace. He's carving his own image peace. Iwage ukifikiria Ruto hawezi kosa kufikiria Gachagua. Unaweza fikiria Ruto bila Gachagua kuwa hapo close by hapa?
Hawezi.
Kuna time ulikuwa unaweza fikiria Uhuru bila Raila.
Hawezi.
Na time ingine kuna time ungeifikiria Kibaki bila Raila. Kuna time inchi ungeifikiria Moi bila Raila. Na kuna time ungefikiria Ruto bila Raila. Gachagua, love him or hate him, he has understood the assignment of what it means to be a true Kenyan. Fuck the government. Leteni na mwendele kuleta. Bro, Mount Kenya wamepatiwa road but wanasema nini?
Hakuna.
Hakuna barabara.
Hakuna kitu mumefanya huku. Wanapata hawapati?
Unapata.
Wanapata.
Lakini watu wa thank you. Karibu. My friend, you get nothing. Nobody considers you.
It's true, but sisi hatukuwa tunasema ati tunafaa tuwapigie makofi ama tulikuwa tunasema tukianza kuangalia zile resources zenye ziko, kuna zenye ziko zile without, hata kama zile zenye ziko na ziko poor, hizo pia tunaziweka kwa ziko poor, but zile zenye ziko zenye zina work ziko
Mimi nasema tu unafaa uko grateful ati in such a way that
Yani nataka kupa another mentality. We assume zote haziwork.
like mi hata kama hiyo expressway
Police stations haziwork.
haina shida, lakini mi nakumbuka ile mi nakumbuka ile time hakuwa na expressway na traffic Mombasa Road ilikuwa hectic.
so hata kama ina work, wewe unajua ina work, lakini ukiongea unakataa. Unasema hivyo. Hivyo ndo unasema.
Mi nakumbuka hiyo time ndo naona hata kama ako ka expressway kako na hizo ma potholes, kamekuwa kananiokolea kukimbia hadi West.
Very good. Sasa angalia, angalia. Sasa hiyo ni fikra, lakini ukija kutamka
Sinadhani wewe ni product, sinadhani wewe ni product expressway.
Ati
Wewe si product expressway.
mimi product expressway aje?
Yaani ulipata, hukupata expressway?
Hapana.
Ilitengenezwa ukiwa? Allah.
You're this old.
Imagine. Kuona kwingi, kuona kwingi. But anyway, achaneni na producer hapa anataka kunidivert. Na nilikuwa naingia into the hole.
Naona ulikuwa unaingia kwenye rabbit. Unaona? Let's not thank them.
Wewe uko na issue na kuambia asante, but I've already nimesha kupata kenye unasema.
Tukiwashukuru, tukiwatusi, dopamine inapanda. Wanakuwa alert. Wanakuwa ni kama mbwa ambaye amefungiwa the whole day, ameachiliwa usiku.
Makosa ni unawekea pressure the wrong person.
Nani? Tunafaa kuwekea nani?
The immediate person anakuwa ako karibu na wewe kama citizen.
Tunawekea president bana.
But president naye hawezi fanya
Cheki.
Hapana, hawezi fanya kila kitu
kila kitu.
Cheki, cheki president.
jo.
Ah,
Hata wewe unaweza
Sikia,
uongo.
fanya kila kitu.
sikia,
Ai, hapana.
So watu hiyo na
sikia, sikia, sikia.
No.
eh?
That's a fallacy. He's a president ndo afanye kila kitu. Sikia. To fill every, sikizeni. To fill every position, to do everything. He's the minister of energy.
Sasa kama ni hivyo, ngoja ngoja, kama ni hivyo, hebu sikia.
Sikia. Ngoja nikupe. Ngoja ni land.
Hiyo plane sitaki land kwanza, acha ikae kwa hewa.
Ngoja ni land hii. Just one minute. He's the minister of energy, of transport, of defense.
President.
Umesikia?
President.
Yeah, of blue economy and whatever. Venye wamezirename. Of environment. Umesikia? Usikuje kuniambia mimi Duale, ati Duale amefanya nini? Ministry ambayo president wake ni nani? Yeye ndo Ministry of Health. Yeye ndo ana decide kama tunadungwa hizi vaccine ama tudungwi. Kama tunafungiwa ndani ya nyumba kama kuna COVID.
But usisahau before I decide anakuwaga kuna advisors na yes, si daktari, maybe daktari.
So inafaa, so venye unasema ras, unasema tuache kuelect hawa wase wengine, tuko na elect tu prezo peke yake ndiye achague hawa wase wengine, ndio ukiblame yeye ablame huyu mtu yeye alichagua.
Yeye hajaenda lab. Ama tufanye tu hivyo, ama tufanye tu
Sikia. Sikia.
Juu yeye anafaa blame.
hivyo.
Sikizeni, hizi level zingine ni kipindi bana. Si ni
Hapana.
Hivyo hivyo ndo
kipindi re.
Hapana.
utajiweka useme sisi ni condition, ni mindset sisi tumejiwekea.
Aya, we MCA, aya, the biggest thing MCA anaweza kufanya nini?
Ni mindset mimi hata sijui hata MCA wangu ni nani.
Bro, the biggest, sawa. Aya, hata ujue MCA
MCA, wacha
Sijui bro.
wako ni nani?
sasa wewe kwanza hapo umefail kwa sababu wacha nikwambie MCA wako anaweza kufanyia much more than what you think.
The biggest anaweza kufanyia.
Sawa?
So inafaa tu complain kwanza MCA juu yeye ndio niko direct kumpata na yeye.
Mi nasema unaona huyu msee ndio unaweza mpata haraka, si ni sawa?
Bro, sikieni.
Ukienda kwake umwambie, listen, umwambie me I have a proposal and this and this. You sell your proposal ama your idea or whatever it's pushing you. Si ni sawa? Hiyo yenye unasema president anafaa afanye. Tuassume hata sahii ni history ya mafuta. Useme bla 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 bla, uende uandike proposal zako na upelekee huyu MCA. Huyu MCA usisahau anaendaga assembly. Ongoja, anaendaga wapi?
Assembly.
Wewe unaendaga assembly?
Siendagi assembly.
Thank you, anaendaga assembly. So hapo yeye one or another ako na resources za kujua other people wenye wanaweza tatua hii shida yenye iko hapa kwenye yeye yako.
Aya. Okay. Mimi, no pun intended to the MCAs, I believe mnaweza saidia wenye mnaweza saidia. So si ati nawaweka chini, but sikiza. MCA ana capacity ya kusaidia watu wangapi kwenye ward?
Wengi.
Apart from ile generalized type of projects maybe.
Wengi. Mi kuna MCA wa Ongata Rongai bedhe, hiyo nitampea shout out, he's doing a very good job. Alipeana more than 500 bursaries.
Aya. Tuseme hivi, wako 3000, tuseme 1500 wanasaidia vizuri, 1500 hawasaidii vizuri. Si ndio? Sikiza. All these other levels ni vipindi. Kuanzia MCA, kwenda MP, kwenda governor, kwenda senator. Yote ni vipindi.
Mpende. Hiyo ni according to
There are two ways you can get your case sorted. Unaweza anza lower court, ipande iende high court, iende court of appeal, iende Supreme Court. Ama iwage kama kesi ya election, tunaenda tu straight kwa Supreme Court ituambia nani ameshi. My friend, unaona hapo juu, wewe ndo Minister of Health, wewe ndio Murkomen. Murkomen akifail, si Murkomen amefail. Do you get it? Murkomen akiacha mikora waingia hapa ndani, si Murkomen amefail.
Ni nani amefail?
Ni numero uno. So numero uno akichagua lazima ajue, hey, Murkomen mazeni mse anaweza shikilia.
Rafi, let me interject you kidogo.
Eh?
I think ni ili uja understand question yake.
You see, when it comes to government, which I had that argument somewhere also, we get the national government to accountability, forgetting about the county government. To a point of, say anything ikifail, we blame the who?
The national.
The national, sindio? Kukiona issue na madoc, manurses, yet those are devolved.
National. It's a devolved function.
Unaona? Siku hizi a lot of, actually kuna mtu alikuwa amepost akisema, and alikuwa anaattack my hometown governor Wanga, akisema the level of corruption that is in Homa Bay is unmatched to the national. Reason being, it's not highlighted. We only highlight the corruption within national government.
The national.
Yenye, a lot of people don't understand what is the function of a county government. No. Starting from the MCA kupanda juu, people don't really understand what they're meant to do. They don't understand the roles of the national government. All we think about is everything about the country is national government.
So there is devolved corruption.
Very true. Me I'm telling you, oh, umesema assuming ni 1500 wanasaidia. Tuache kuassume, tunataka wote 3000, kama wako 3000, wote 3000 wanafanya kazi. Kwa sababu kama wao wafanye ni sawa, we can put the blame to the, of course, the most huo mwenye ako huko juu, the president, because yeye anafaa kuwa pia yeye anaangalia ni huyu MCA wa huku chini, mbona kazi ifanyiki?
Yeye ndio governor.
I understand.
Yeye ndio senator.
But wewe ukiitisha hiyo kiti, ulikuwa unaitisha hiyo kiti ndio president kusupervise kazi yako?
Supervise kazi yako.
Ulikuwa unaitisha hiyo kiti ndio ufanye ile kazi yenye ulikuwa unaitisha? Hiyo kazi already uliitisha ufanye.
Hiyo ni kutafuta accountability level ingine yenye haiwezi kupatia accountability. Ndio nasema hata tukimuuliza huyo MCA, wewe hujatufanyia kazi, tunamuuliza nini?
Hapana. Si hajafanya, kwani si yeye ndo aliitisha hiyo kiti?
Hajafanya kazi. Si aliitisha hiyo kitu, kwa hiyo aliitisha ndiye aende akaya blame president.
Bana. Huyo hata unaenda kusumbuana ni mtu mdogo, hata unasumbuana na yeye nini?
Wewe.
Hata unaweza mwambia ati pothole zetu hazijafiliwa aje?
Bro, si mtu mdogo.
Afanye nini?
Ati aje?
Ende akaonge na nani akuja mjenge?
Aenda akatafuta watu wa Kenya kwa sababu yeye ndo ako na access ya kuingia kwa hizo ofisi.
Ako na authority.
Mimi sina access. Wewe ungekuwa na access na mimi niko na access na kila mtu ako na access.
Na mbona huyo Bazenga uko juu asinyoroshe tu wase wa Kenha wa make sure hizo potholes haziko?
Si kwanza tungekuwa na potholes. Yeye atajua zote.
Kati ya MCA na Bazenga nani anaweza ambia Kenha na inyoroke?
Umesikia speech alikuwa anabonga juzi Italy?
No, Kena, again, understand the roles vizuri. Kura, Kena, and Kera.
Na Kera.
Kuna county government roads and national government roads. Kena is strictly national highways.
National.
So when you're talking about highways is when you can mention Kena. You cannot mention Kena and county at the same level.
Haya. Hii highway yetu ya Mombasa Road. Sawa. Kati ya MCA na number 1. Wacha niseme number 1 ndo hata after 20 years pia number 1 hiyo time akiangusha pia message ni relevant, sawa? Kati ya MCA na number 1, nani ana power kuambia wewe bana? Hapana.
Au MCA 3000 wako na power kuliko huyu president, huyu number 1.
Hakuna.
True.
Unajua, sikiza.
Gachagua alitolewa aje?
Na MP?
Alitolewa aje?
Hakuna. Gachagua alitolewa na number 1. Hao MP
True, hiyo ni kweli, alitolewa namba
But alitumia na like unajua yes anaweza kuwa number 1, but kuna power zenye ana.
wote hawana sikia. Sikiza. Unaona hizi vidole zenye zimeshika hii kijiti?
The power belongs
Ona.
To the people.
not even to the people.
To the people.
No, not even to the number.
To the number.
To the package that you have.
At to the
Check.
package.
Package that you have.
package.
Ona. Unaona hii?
Oh, msijali, you know, ni that side of the lake wanapenda packages.
Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Hii. Si ina face juu. Hii si ina face side. Ya face chini. Hizi vidole zimefanya nini? Zimegeuza, si ndio? Akili ya kuigeuzisha si ni akili ndio imecontrol. Face chini, face hivi. Sasa hii ni MP, hii ni Gachagua, sawa? Na hii ni root, ni number 1.
Hapana, vile.
Haya, number 1 akiambia vidole, umeelewa? Hapa everything starts and stops with number 1. Whether it's bad education, yeye ndo minister of education. Ni yeye, hakuna.
So to demolish hizi governor, women rep, because unajua now this
So hiyo ni mindset. Hiyo ni mindset yenye tumewekewa. Tumeona hiyo vitu tukigrow up, tukajua hiyo tu ndio the only way. Haifai kuwa hivyo.
Haifai kuwa hivyo.
Inafaa tujue like venye katiba hii huenda ni ati venye katiba inasema MP anafaa kuwa na power hata kushinda president. Like wakikuwa wengi pamoja venye wako ni 200 hiyo namba yao.
No. Yeah. Hiyo. Wako hadi na nominated MCAs.
Wako na, bro, wako na power.
Au watu wako na power mingi sana.
Lakini sisi tumewekewa, tunaambiwa huu namba uno yeye ndo kusema. Haifai hivyo.
Huyu namba uno anaingia hapo anawakanyaga nyinyi wote
Sikieni. Sikieni.
Nyinyi wote mnaji
ma MP.
Sikieni.
Ah, that's so bad.
Afadhali. Kwa hivyo unataka kupatia Peter Salasya more powers.
Sisi ndo unajua sisi tunachagua watu wenye like aha.
Ngoja. Ngoja tuende nalo.
Ah, twende.
Peter Salasya ako na powers, but the pocket is empty.
Eh.
Sasa unataka kumpatia more powers.
So if number one ako na hiyo package vizuri, ampatie na pocket iko empty, atakuwa puppet ya number one.
If he unlocks the pocket,
Mimi nasema hivi.
So no matter the numbers that you have, huh, the person who has the money will always control you.
Do you know a strong parliament and a weak president?
blah blah blah. You can say all that, but me niko in that world that I'm imagining that no, everybody has pake.
Sikizeni. A strong parliament I'd rather have.
We don't need from you, from one person. Me, I have my own pake, you have your own pake. When we come to make decisions, I'm not limited to say what I want. If I tukieka kama ni bid nasema 60 million, wewe unarusha yako. Not because ati we are, no, because everybody ameweza kufika ile kiwango alikuwa anaweza kufika in life. But sasa saizi tuko ile dunia, yes, we want to move forward, but hata ukiinvolve msee au umuinvolve kabisa, unamuinvolve, unamwambia, "Ah, meet mheshimiwa fulani fulani, chukua namba," alafu unaenda unaambia mheshimiwa, "We huyo dem usiwahi shika simu zake, nyonga nyonga."
Ai, nusu nusu. Mnachowea.
Unaona, nimekuinvolve lakini sija kuinvolve, but you know that is not right kabisa.
Ai. Sorry, sorry guys, I'll be back.
Rasa anafaa kuwa grateful. Hiyo tu.
Achana na Ras.
Unasema thank you.
Ras, ujue uko na mic kwa, endelea tu. You can have a comfort ukiwa huko.
Ah. Ras, wewe ukuwe grateful, wewe achana na maneno ya kusema
Hakuna kuwa grateful na guova.
Sina guva.
Government, we can never be grateful.
ah, wewe kuwa grateful wewe.
We need to be very ungrateful.
Yaani
Oe.
so nikiitisha kitu utakuwa pia mimi unaniambia sijafanya.
Haujafanya. Mwanzo.
Sikia.
Ukiitisha kiti, tutakupeleka mbio. Rafi, nimekupatia budget ya 1 billion. Mbona si tu?
Ah, kama na pia mi nafaa nione kama hiyo 1 billion umeifanyia kazi. Sikuja kuniambia sijafaa nini we yako.
Si pia wewe uko na kati yako. Wewe taka 30% of 1 billion.
Kama mi nakupea hiyo 1 billion unipe 30% na ufanye kazi, mi I have no problem, but nisikupe 1 billion.
Si ndio? Sikia.
Listen, nisikupe 1 billion unipe any cut na ufanye kazi yoyote, no.
Umenipa, ona, umenipa 1 billion. Umenipa 1 billion, sawa. Na ulikuwa na capacity ya kunipa 2 billion. What are you doing, my sister?
Maybe wewe ndo hukukuwa na capacity ya kuhandle 2 billion. Come on. Chubui.
Na kuongezea nguvu. Na kuongezea nguvu.
Rabbit hole.
Ndio unipe hiyo bilioni.
Ndani, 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 ndani.
Ndio unipe hiyo bilioni. I will not rest until I get that billion. Si amesema mwenyewe ananipa billion.
Aha.
Mumemsikia mwenyewe.
Grow the capacity, grow the capacity, grow the capacity. You never know.
Basi we huwezi kuwa corrupt mate mzuri. Uona unangoja mimi grow capacity badala ulete bilioni.
Hapana, sasa unajua pia mimi nataka kama.
Tuzipurure bila capacity.